Rafiki, ushawahi kujiuliza kwa nini Biblia iweze kunukuu majina ya watu hata katika kitabu The First Gospels? Unaona kwamba kabla Yesu kuzaliwa kuna majina mengi ambayo yamenukuliwa pale, na unajiuliza sasa, kwani hawakuwa na content? Waandishi wa Biblia hawakuwa na content kuweza kuandika, wakaandika haya majina? Si haya majina yangeweza kuweka nafasi ya kitu chengine? Lakini umuhimu wa yale majina katika Biblia ni kuweza kuzifuatilia zile ahadi za Bwana. Kumbuka ya kwamba Mungu aliweza kumwahidi Abrahamu ya kwamba atakuwa ni baba wa mataifa, atakuwa ni baba wa watoto wengi, watoto wake watakuwa kama nyota. Lazima ile ahadi ingeweza kutimia, na hivyo kupitia kule kunukuliwa kwa yale majina, basi ilikuwa inawapatia wale Wanaisraeli, ama hata sisi tunapoyasoma yale majina na jinsi mtiririko wa ukoo ulivyo, tunaweza kutambua kazi ya Mungu katika kuweza kutimiza ahadi yake kwa wana wa Israeli, kutimiza ahadi yake kwa Abrahamu akisema ya kwamba yeye ni baba wa mataifa. So tumekuwa tukizungumza kuhusiana na Yusufu, na Yusufu ameweza kuagiza ya kwamba babake aweze kutolewa nchi ya Canaan. The most interesting thing ambayo tumefikia ni kwamba Wanaisraeli, unakumbuka ya kwamba Musa aliweza kupewa nafasi aende akawatoe Misri, na unajiuliza chanzo cha Wanaisraeli kujipata Misri ni wapi? So this is it. Yusufu amewekwa second in command. Nchi imekuwa na njaa, watu katika mataifa tofauti tofauti wanakwenda Misri kuenda kutafuta chakula. Akina Benjamini ndugu zake Yusufu wanatoka Canaan, wanatoka Israel, yani wanatoka nchi ile waliokuwa kwa sababu ya njaa na baba yao, wanakuja katika nchi ya Misri kwa sababu ya njaa. Wanakuja wana camp pale. That is the genesis ya wana Israeli kuwa Misri. So baada ya wana wa Israeli baada ya Yusufu kuweza kuagiza ya kwamba aweze kuletewa baba yake kule Misri, Biblia inanukuu, inatupatia taswira ya ni watu wangapi ambao waliweza